Sisi ni wa pili katika uzalishaji wa pareto. Lakini kwa nini tuwe wa pili? Maana yake pareto yetu ni nzuri. Hiyo pareto tunayozungumzia si pamoja na pareto ya Ileje. Sasa kama hao vishoka atakuwa wametoa pareto ambayo sio nzuri, alafu wale wanunuzi wanakuja kulalamika, maana yake nini? Inawezekana hao lengo lao ni kutuhujumu. Hatuwezi kujua. Labda nataka sisi Tanzania tutolewe kwenye ramani ya kwamba sasa na sisi hatuko kwenye ramani ya dunia kwenye pareto. Hamwezi kujua lengo lao ni nini. Kwa hiyo ina maana kama mtu anakujiajia tu, hata kama unadhani anafika bei, lakini huwezi kujua nyuma yake kuna nini. Anaenda kukutengenezea taswira mbaya kuonekana kwamba wewe pareto yako haifai, na mwisho wa siku hakutakuwa na mwendelezo. Sasa atakuja kishoka, atanunua pareto bila kufuata utaratibu, ataipeleka kule, itaonekana haifai, wanunuzi hawatakuja, mtalima pareto. Sasa mnapokuwa mnamuuzia kishoka, mapato yale ya serikali tunayapataje? Maanake wanatorosha mapato. Kwa hiyo wewe mkulima ambaye unauza kwa vishoka, maanake wewe pia ni sehemu ya kutorosha mapato ya serikali. Alafu utakuja kulalamika unataka umeme, unataka maji, unataka barabara, hiyo fedha inatoka wapi? Na umeshirikiana na kishoka kutorosha mapato ya pareto. Hiyo haikubaliki. Na tukumbuke kwamba ni kosa kuuza mazao yako shambani. Ni kosa, hilo ni kosa. Ukiuza mazao yakiwa shambani ni kosa. Lakini serikali imeweka utaratibu maalumu, mawakala wanafahamika ambao wamethibitishwa. Sasa kwa nini usiende kuuza kwa mawakala wale? Na fedha wanayo, hawakukopi, wanakuwa na fedha zao pale pale. Kwa nini sasa uende ukauze kwa kishoka ambaye hujui lengo lake ni nini? Kwa hiyo wale vishoka wale kama wapo hapa, kama wapo wapelekeni salamu. Lakini na sisi ambao wakulima tunaamua kuungana na vishoka, nawapa salamu kwamba mnakiuka sheria. Na ukikiuka sheria, hiyo sheria itachukua mkondo wake. Nitoe tahadhari kubwa sana kwa vishoka wote, lakini pia na wakulima wanaoshirikiana na vishoka. Yeyote ambaye tutakayembaini kwamba ananunua pareto, anauza pareto kinyume na maelekezo yaliyotolewa na serikali, tutamchukulia hatua.